Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, muungano wetu una historia ndefu, na bahati nzuri naibu katibu mkuu alishatoa bashraf ya maeneo ya kuhusu jinsi gani tumetoka muungano wetu mpaka tulipo. Lakini kubwa zaidi tufahamu kwamba sisi ni miongoni mwa wachache sana duniani ambao waliweza kuungana na kuweza kudumu katika muungano. Kuna mataifa mbalimbali yaliungana. Ukiangalia kusini mwa Afrika, wenzetu waliungana, lakini wengine walitambaratika. Lakini ukienda kaskazini mwa Afrika na magharibi mwa Afrika, nchi zilizoungana lakini zikasambaratika. Lakini hata nchi zingine kubwa duniani, na mwisho wa siku msambaratiko ule ukaacha makovu. Makovu hayo ndio tunashuhudia mpaka sasa, ulimwengu unaendelea kutikisika kiuchumi baada ya mgogoro huu wa Russia na Ukraine. Lakini yote inatupa historia mambo ya muungano. Lakini ukienda kule United Kingdom, muungano wao walivyoungana, na sisi Tanzania tumeungana. Lakini Watanzania kama nilivyosema ni miongoni mwa maeneo machache yanayoendelea kubaki kuwa imara na muungano wake. Tuna kila sababu kujipigia makofi mengi Tanzania kuweza kudumu. Bahati nzuri sana wenzangu mliokuwa katika warsha hii ni wachache sana ambao wao inawezekana walizaliwa kabla ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijazaliwa. Ni wachache sana. Akina Mwakyembe na wenzake humu, hata nikisema hata watu 10 hawafiki. Ni below 10 waliokuwa ndani ya ukumbi huu ambao inawezekana walizaliwa kabla ya muungano. Lakini wengi wetu sisi tulizaliwa baada ya muungano. Kwa maana moja au nyingine tunajinasibu sisi ni Watanzania. Na hata unapoenda unaenda kwamba mimi ninatoka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kudumisha muungano wetu.
Elimu hii ya muungano, basi tuwafundisheni watu na fursa zinazopatikana katika muungano huu. Ajue kwa upande wa elimu ya juu ananufaikaje Mtanzania, aidha Mzanzibari ama kwa upande mwingine wa muungano. Lakini kwa upande wa fursa za kiuchumi, je, sijui uchumi wa buluu tunanufaika vipi? Labda mambo ya mafuta na gesi tunanufaika vipi? Kwa upande wa uwekezaji tunanufaika vipi? Kwa upande sijui wa mabenki tunanufaika vipi? Tujue changamoto ndogo ndogo zinaendelea, of course ni kero. Lakini sasa bado serikali imo kwenye michakato ya kuhakikisha kwamba kero hizi au changamoto hizi, tutakuwa hatupendi kutumia zaidi neno kero, lakini changamoto hizi zimo zinafanyiwa kazi. Nichukue fursa hii niwapongeze sana tena kwa mara nyingine waandaaji wa kongamano hili ama waandaaji wa warsha hii. Hakika wamefanya jambo jema. Jambo hili la kuwakusanya watu tukawaeleza dhana ya muungano na namna tunavyonufaika na fursa mbalimbali, maana yake ni jambo moja kubwa na la kupigiwa mfano na la umuhimu sana. Na niwaombe kwamba hatima ya muungano wetu ipo kwetu na tunapaswa kukithirisha kwa vizazi vyetu, kukirithisha kwa vizazi vyetu. Hatima ni yetu sisi. Tukisema tunauachia, maana yake watakao kuja hawawezi kuukuta. Kwa hiyo sisi tuhakikishe tunaushika, tunakuwa nao vizuri ili tuweze kurithisha vizazi vinavyokuja. Tunaweza kufanya hivyo kwa kuwaonyesha fursa na faida za kivitendo, za kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, hasa kwenye swala la kiuchumi. Lazima watu tuwaambie hivi.